Are highly lifted up. Oh. We lift your name higher, higher than Lord. We lift your name higher. We lift your name higher, higher, higher than Lord. We lift your name. We lift your name high, higher, higher than Lord. We lift your name higher. We lift your name high, higher, higher than Lord. Oh, we lift your name higher. We lift your name high, higher, higher than Lord. We lift your name high. We lift your name high, higher, higher. Lord, we lift your name higher. We lift your name higher, higher, higher than Lord. We lift your name higher. We lift your name higher, higher, higher than Lord. Oh, we lift your name higher. We lift your name higher, oh, higher than Lord. Higher, higher, higher. When the praises goes up, His glory comes down. Higher, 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 higher. When the praises goes up, His glory, His glory. Come on, tell Him higher, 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 higher. When the praises goes up, His glory, His glory. Come on, lift up your voice and sing higher, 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 higher. When the praises goes, His glory comes out, His glory. Lift up your voice and sing higher. Higher, higher. When the praises goes up, His glory comes out. We worship you, Lord. Jehovah is your name. Jehovah is your name. You are mighty warrior, great in battle. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Come on, tell him Jehovah. Jehovah is your name. You are mighty warrior, mighty warrior, great in battle. Jehovah is your name. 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 You are mighty warrior, mighty warrior, brave in battle. Jehovah is your name. You are mighty warrior, mighty warrior, great in battle. Jehovah is your name. Jehovah is your name.
Jehovah is your name. You are mighty warrior, great in battle. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Come on, just tell him Jehovah is your name. Jehovah is your name. You are mighty warrior, mighty warrior, brave in battle. Jehovah is your You are mighty warrior, mighty warrior, great in battle. Jehovah is your name. Reign, Jesus, reign. Hallelujah. Reign, Jesus, reign. For you are the King of Zion, Lion of Judah, reign. Jesus, reign. Come on, tell him to reign. Reign, Jesus, reign. Jesus, reign. All the Spirit of God to reign. Reign, reign, Jesus, reign. You are the King of Zion, Lion of Judah, reign, Jesus. Oh, ni nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe mwenye enzi, kama wewe Jehova Nisi? Nani kama wewe? Oh, ni nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Twakuinua tukisema Bwana, nani kama, ndipo tunasema hakuna kama wewe Bwana wa mambo, ndipo tunasema hakuna kama wewe, kama wewe Bwana wa, ndipo twakulilia Bwana, hakuna kama wewe, kama wewe Bwana wa ndipo tunasema hakuna kama wewe Bwana, Bwana.
Haleluya Bwana, twasema wastahili, hatuna mwingine Bwana, twakuinua. Haleluya, twakupa sifa zote Bwana, twasema hakuna mwingine kama wewe, umetukuka, pokea utukufu Bwana. Sifa Baba tunakupatia zote kwa sababu ya wema wako, hatuna mwingine kama wewe Mungu wetu. Tunakuabudu Baba mchana wa leo, umetuwezesha, umetusaidia, umekuwa upande wetu Baba kwa sababu ya hali zote. Jehova, twasema ni asante kwa sababu ya wakati mwema, asante kwa sababu ya hifadhi yako, asante kwa sababu ya mawazo uliyo nayo kwa ajili ya kila mmoja wetu. Asante Baba kwa sababu ya kile hata umekusudia, kwa sababu ya mchana huu mwema Baba, tuwasema ni asante. Hata Baba tunapoendelea Jehova katika uwepo wako Baba, tuwazidi kujiachilia na kuomba rehema zako ziwe kwetu nyingi katika jina la Yesu. Pokea utukufu na sifa Bwana, tunakushukuru na tunakuinua Mungu wetu. Asante Bwana. Naomba kwa sababu ya ibada hii, hata wakati huu Baba tunapoenda kushiriki neno lako ambalo Baba mwanadamu ataishi kwa sababu yake. Mungu wetu, kubali kutupatia neema, nipatie ufunuo Bwana, na wale wote ambao tunashikania na wao katika ibada hii, my Savior, mahali wako wametega wakati huu Bwana, waweze kusikiza kile ambacho unasema nasi. Naomba Bwana uweze kunena na mioyo yetu in the name of Jesus. Pokea sifa zote Bwana, twakuinua kwa sababu umetukuka.
Receive all the praise, our Savior. We worship you in Jesus' name. Katika jina la Yesu Bwana na mkombozi wetu tunaomba na pia kuamini. Amen and amen. Na shukuru Bwana, siku njema Mungu ametupatia ya kuweza kukutana tena katika lunch hour ya siku hii ambapo tunazidi kutafuta uso wa Bwana katika hali ya maombezi na pia kutaka kuelewa pia makusudi ya Mungu ama kile ambacho anakusudia. Ndio sababu ni vizuri kila wakati kusikiza neno na kutaka kujua kando na kile ambacho kinafanyika maishani mwangu, kile ambacho kimenizingira, yale ambayo ninaona na haya maza kufuatilia na kuweza kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. So I thank God kwa sababu ya leo tumekuwa na watumishi wametuhudumia wiki hii. Hizo siku mbili zimepita. I thank God kwa sababu yao. Wakati huu nataka niweze kukuletea neno la Bwana kwa dakika zile ambazo naitwa Pastor Kang'ethe wa kanisa la Kingdom Seekers Fellowship hapa Nairobi, Kayole, and I thank God for his favor and for his grace upon my life in Jesus name. Nataka tuweze kuangalia neno katika kitabu cha, nataka niweze kuongea juu ya kucooperate na Mungu wakati ambapo kuna jambo ambalo anafanya. It is good to cooperate with God wakati kuna muujiza anafanya, wakati kuna jambo ambalo anakusudia kulifanya maishani mwetu. It is good to cooperate with God. Na ni vizuri kuweza kuelewa wakati mwingi, hata kama sisi tunaweza kuwa tunaona kuna mambo ambayo sio mazuri yametuzingira, ni vizuri kujua ya kwamba kila wakati Mungu ako very active na ufalme wake akiendelea kufanya mambo, kwa sababu yeye anasema kila wakati ya kwamba no matter what, vile kunakaa, haijalishi kunakaa namna gani, lakini yeye huwa anabaki akisema ninajua mawazo ninayokuwazia, mawazo mazuri. Sijali vile kunakaa, sijali vile ambavyo hali zimeinuka, sijali ule moto umewakishwa, sijali yale magonjwa yako, lakini yeye Mungu anasema kila wakati ya kwamba ninakuwazia mawazo mazuri. Kwa hivyo ni vizuri kujaribu kuelewa jinsi ya kucooperate na Mungu wakati ambapo kuna mambo ambayo anayafanya ama anapanga kuyafanya katika maisha yako. It is good to cooperate with God, na ningependa niweze kuzungumzia kwa dakika chache mambo yale tunapaswa kuyafanya ili ya kwamba tuweze kucooperate na Mungu. Ni kuonyesha ya kwamba kuna hatua tunapaswa kuchukua, kuna mambo tunapaswa kusimama kwa ajili yake wakati ambapo kuna Mungu, wakati Mungu kuna mambo ambayo anayafanya kwa sababu ya maisha yetu. Naweza penda kusoma kitabu cha Isaia 40. Naweza kuanzia mahali pale Isaia 40, we can read verse 1. Isaia 40 verse 1 inasema hivi: watulizeni mioyo watu, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenyu. Ukisikia Mungu akisema watu watulizwe mioyo, ni kwa sababu kuna vile mioyo yao ilikuwa inaongea, kuna vile mioyo yao ilikuwa inasema kwa sababu ya yale mambo watu walikuwa wanapitia. So hadi Mungu akatumana akasema, enda utulize hao watu moyo, waambie watulie. Ukisoma Bible kuna mahali pia Mungu anasema wacha kulia tena, kwa sababu unaendelea kulia kwa sababu ya kile ambacho unaona, lakini wewe hauoni kile ambacho ninafanya ama kile ambacho nimepanga kwa sababu ya maisha yako. So Mungu anasema tulizeni watu wangu mioyo yao, watulizeni. Na leo nimetumwa na neno la kukuambia moyo wako utulie, moyo wako usiwe na wasiwasi. Praise the name of the living God. Moyo wako usiwe na kuyumbayumba. Nimetumwa nikuambie moyo wako utulie. Wacha kukubali moyo wako uwe na wasiwasi wowote. Hata kama kuna jambo ambalo linakutisha, ambalo kabisa limefungua mdomo, wacha nikuambie usiwe na wasiwasi. Praise the name of the living God. Nimetumwa niweze kusema hivyo, na verse 2 inasema hivi: semeni na moyo wa Jerusalem ama Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa sababu ya dhambi zake. Sasa kile kinafanya Mungu atumane, anatumana kwa sababu hawa watu walikuwa wanapitia, walikuwa wako kwa mapigo, Walikuwa kwa distress aina fulani. Sasa Mungu akatumana akasema ya kwamba tuliza hawa watu waache kuwa na shida kwa sababu ya kile ambacho wanapitia saa hii. Ukisoma na Kiingereza inasema ya kwamba speak tenderly to the heart of Jerusalem and cry to her that her time of service and her warfare are ended. Yeah, are ended. That her punishment is accepted and her iniquity is pardoned. That she has received punishment from the Lord's hand double for all her sins. Verse 3 inasema, a voice of one who cries, prepare in the wilderness the way of the Lord, clear away the obstacles, make straight and smooth in the desert a highway for our God. Bible inasema enda utulize hawa watu kwa sababu hata kama kuna mapigo wanaona kwa sababu ya kile ambacho wamefanya ama walifanya, nikaachilia shida, nikaachilia punishment, nikaachilia calamity. Kuna mambo yameshuka kwao, wamepitia sana. Lakini sasa Mungu akasema enda uambie imetosha. Enda uambie sasa watulize moyo kwa sababu hii hali imekwisha. Ghadhabu ile ambayo wameipata na wanaipata saa hii, enda uambie imekwisha. Do you know, sometimes language ya Mungu ni vizuri kujaribu kuelewa language ya Mungu, kwa sababu language ya Mungu haipelekani wakati mwingi na hali zetu. Language ya Mungu haipelekanagi na vile mambo yanaonekana nje. Language ya Mungu ni tofauti sana. Ni sababu Bible sema ya kwamba mawazo ya Mungu na mawazo yetu ni vitu mbili tofauti sana. Ni kama vile heaven and earth zimeachana, hivyo ndivyo mawazo ya Mungu yalivyoachana na mawazo yetu. Kwa hivyo ni kusema kama mawazo yetu yako chini, yake yako juu sana. Hata wakati Mungu anapoongea basi anaongea sawasawa na vile mawazo yake yalivyo, na mawazo yake yako juu sana na mawazo yetu. Praise the name of the living God. Ukisoma katika Bible utakuja kuona ya kwamba kuna wakati mwingi Mungu aliongea, na ukiangalia watu wale Mungu anazungumzia, ukiangalia zile hali ambazo Mungu anasema juu yake, unaweza kucheka kama Sara. Because Mungu alipokuja kwa Abraham, Sara amefika menopause, lakini Mungu anasema Sara atapata mtoto. Ilibidi Sara aweze kucheka kwa sababu language ya Mungu haipelekanagi na mambo yale tunayoyaona kwa haya macho. Praise the name of the living God. Na ndio sababu watu wengine wanaweza kusema Mungu ni muongo. Wanaweza kusema hai vile nasema itawezekana kweli, lakini wacha nikuambie ni vizuri kujaribu kuelewa language ya Mungu. Haongeagi sawa sawa na vile ambavyo mambo yanasema na vile hali zinavyokaa. Praise the name of the living God. Wakati mwingi Mungu aliongea kwa watu kama kina Gideon. Mungu anakuja anamwambia Gideon, wewe ni mtu mkubwa sana. Gideon anaanza kuuliza yako wapi matendo yako kwa sababu siyaoni. That means kile ambacho Mungu anasema na kile ambacho ninaona ni vitu mbili tofauti. Na nikijaribu kufanya hesabu zangu kama mwanadamu, hesabu yangu na kile Mungu anasema haziingiani. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna wakati Mungu anasema ya kwamba wakati umefika, wakati ambapo nitakubariki, wakati nitakuinua, nataka nikufanyie haya na yale mengine. Ukijaribu kufanya hesabu kama mwanadamu, sauti ya Mungu na kile ambacho unaona hazipelekani hata kidogo. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo mpendwa, Mungu akatumana hapa akasema, ijapokuwa hawa watu wanapitia kwa shida, hawa watu wako katika mapigo, lakini Mungu akasema hawa watu watulizwe mioyo yao, waambiwe waache machozi, waambiwe sasa watulie, kwa sababu shida ambayo wamekuwa katikati yake imekwisha. Praise the name of the living God. Sasa imekwisha namna gani? Sasa wacha nikuonyeshe mahali ujumbe wangu uko, cause inasema hivi: baada ya Mungu kusema watulize moyo, waambie sasa ghadhabu imekwisha, waambie sasa nimemaliza kile ambacho nimekuwa nikifanya kwa sababu ya mapigo yao, na kuanzia sasa nataka niweze kuwainua. Inasema hivi verse 3, sikilizeni ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Verse 4, kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyooka na palipoparuza patasawazishwa. Verse 5 Inasema hivi, na utukufu wa Bwana utafunuliwa na watu wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa ni kinywa cha Bwana kimenena haya. Verse 6, sikilizeni, ni sauti ya mtu aliaye asemaye lia. Nikasema nilie nini? Wote wenye mwili ni majani, na wema wake wote ni kama ua la kondeni. Bible inasema hapa ya kwamba wakati Mungu anaposema enda utulize hawa watu moyo, kwa sababu sasa shida ile wamekuwa katikati yake imekwisha, lakini Mungu anasema kama imekwisha, enda ulie, enda uachilie sauti, waambie sasa wajue kile wanapaswa kufanya, wajue ni hatua gani wanapaswa kuchukua. Na Mungu anasema ndio mambo haya ya kuishi, anasema kwamba sasa nitengenezewe njia, make a highway. Kwa sababu imesema ya kwamba mtengenezeni Mungu njia, ya kwamba yanyosheni nyikani, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Mungu anasema ya kwamba yamekwisha. Mungu anasema hizi shida ambazo umepitia, it is enough. Lakini Mungu anafika mahali anasema kwamba kwa sababu zimekwisha, jaribu kucooperate na mimi, kwa sababu kuna kitu ambacho ninafanya na kuna mambo nimepanga kuyaachilia. Cooperate na mimi, ndiyo mambo haya nimekusudia kuyafanya maishani mwako yaweze kufanyika. Praise the name of the living God. Mimi napenda sana watu wale ambao wakijua ni wakati wao huwa wanauliza wanapaswa kufanya nini. Jina la Bwana lipewe sifa. Napenda sana watu kama hao ambao wanaona zile viwango wangependa kupanda, wanaona zile mambo wangependa ifanyike, wanaona ile amani wanapaswa kuwa nayo, wanaona zile baraka zinapaswa kuwa maishani mwao, wanauliza nifanye nini? Ni kama vile Bible sema juu ya mtu mmoja katika Bible ambaye wakati mmoja alienda kwa Yesu Kristo akamuuliza Yesu, nifanye namna gani kwa sababu ya kurithi ufalme? What am I supposed to do? Na hii ndio sababu nikasema ni vizuri sana mpendo wa kujiuliza, kwa sababu ya hayo mawazo Mungu ako nayo kwa ajili yetu, what are we supposed to do? Tunapaswa kufanya namna gani kwa sababu ya kile ambacho Mungu anapanga kufanya hata kwa sababu ya taifa letu. Nitakuonyesha mambo mawili matatu, lakini wacha kwanza nisome hii in the book of Luke chapter 19. Tunaweza kusoma pale Luke 19 and verse 41. Ni vizuri kujaribu kuelewa unapaswa kufanya jambo gani kwa sababu ya kucooperate na kile Mungu anapaswa ama anakusudia kufanya. Ndio sababu unasikia Yesu akiambia dada ya Lazarus wakati Lazarus alikuwa kaburini na Yesu amekuja kumfufua. Lakini kuna kitu Yesu aliambia Martha. Yesu aliambia Martha, ukiamini utauona utukufu wa Bwana. That means mimi nimekuja kufufua, lakini we amini ndio tucooperate kile ambacho nimekuja kufanya kiweze kutimia. Cooperate kwa kuamini. Wakati alisema ninaamini, jambo likafanyika. Jina la Bwana lipewe sifa. So Mungu anaweza kusema ya kwamba kuna hali zimekwisha. Kama saa hizi Mungu anaweza kuwa anasema kwa sababu ya taifa letu la Kenya na mataifa, anaweza kuwa anasema hili jambo na janga liko kwa mataifa limekwisha. Lakini sasa itategemea wewe utafanya ama tutafanya namna gani ndiyo jambo hili liweze kuondoka kwa haraka. Kwa sababu mara nyingi Mungu alisema hali fulani imekwisha, shida fulani zimekwisha, magonjwa fulani yameondoka, lakini bado yakachukua muda mrefu kwa sababu watu hawakujua kile ambacho wanapaswa kufanya. I thank God for Jehoshaphat. Jehoshaphat alisema sijui kile napaswa kufanya, naweza penda unisaidie, sielewi. Ikifika hapo sio mtu anafanya namna gani, lakini Mungu akakuja akamwambia Jehoshaphat, kuna mambo unapaswa kufanya. Panga watu, wewe simama, wewe niimbie, weka sifa, jipangeni. Mungu akamuelezea kile ambacho unapaswa kufanya kwa sababu ya ukombozi wa watu wangu. Ni vyema mpendwa kuelewa, hata kama Mungu anakusudia kufanya jambo kwa taifa letu, ni vizuri kujua tunapaswa kufanya jambo gani wakati kama huu. Na ndio sababu Bible imesema, ambia watu wangu watulie, waambie waache kuwa na wasiwasi tena, waambie sasa kilio kiondoke, waambie wapanguze machozi yao. Lakini Mungu hapo chini akasema verse 3, akasema lakini tengenezeni njia ya Bwana, make a way, make a highway.
Ya? Na ukitengeneza njia hapo chini kasema, na utukufu wangu utafunuliwa na watu wote wenye mwili watauona. Hiyo ndio nimepanga. Hata kama mmepitia kipindi kigumu, hata kama umepitia challenges, mapigo, umepitia vita, umepitia hali ambazo sio za kawaida, Mungu anasema nataka nionyeshe glory yangu, lakini hapo between kile ambacho ninapanga kufanya na utukufu wangu kuonekana, hapo katikati kuna jambo ambalo unapaswa kufanya. Na ndio sababu ukisoma kitabu cha Luka ama Luke 19 verse 41 inasema hivi. Luke 14 and 19 verse 41 inasema, alipofika karibu aliuona mji akaulilia. Huu ni wakati Yesu aliangalia mji fulani wa Jerusalem akalia machozi kwa sababu yake. Na kile ambacho kilifanya alie machozi ni kwa sababu Yesu alikuwa anajua kuna mambo inapaswa kuwa inafanyika hapa, lakini haifanyiki. Na sio kwa sababu hayajiachiliwa. Wacha nikwambie, uponyaji wa taifa umeachiliwa. Uponyaji wa mataifa umeachiliwa. Yeah. Sasa Mungu aliangalia Yesu aliangalia mji akaanza kulia machozi. Na kile kinafanya alie machozi ni kwa sababu hawa watu mahali wako hawapaswi kuwa kwa hiyo level. Kuna mambo inapaswa hivi inafanyika maishani mwao lakini haifanyiki. Wakati Yesu aliangalia akaanza kuwalilia akasema, woi, na walilia kwa sababu kama mngejua mambo yale yanapaswa yafanyike kwenyu ingekuwa ni vizuri sana. But hiyo inasema hivi, akalilia akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe wakati siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Ha? Yesu anasema ya kwamba kile ambacho kinafanya nilie, laiti kama ungejua mambo yale unapaswa kuyafanya ndiyo kuwe na amani. Mambo yale unapaswa kufanya ndiyo kuwe na prosperity. Prosperity. Mambo yale unapaswa kuyafanya ndiyo kuwe na healing. Mambo yale unapaswa kuyafanya ndiyo uone breakthrough. Yesu akasema laiti ungejua breakthrough iko, uponyaji uko, baraka ziko, ushindi umeachiliwa, lakini sasa shida ni on your side, kuna mambo haujajua ya kufanya hayo mambo ya kuje. Amani iko. Yeah? Because akisema juu ya amani, Bible inasema kwamba yeye ni Prince of Peace. Yeye ni mfalme wa amani. Lakini sasa wale angekuja kwao wapate amani, hawajui jinsi ya kufanya wakaribishe hiyo amani iweze kuwasaidia. Praise the name of the living God. Na ndio sababu nikasema ni vizuri sana, mimi huwa nafurahia watu wale ambao wakisikia kuna mambo inapaswa ifanyike maishani mwao, wanafanya kama Abraham. Wakati Mungu alimwambia Abraham Mungu atambariki na mambo mengi, Abraham aliuliza Mungu, nifanye jambo gani? Yeah, nifanyeje kwa sababu ya kile ambacho unasema? Wacha nikuambie mpendwa, wakati mwingine tunaweza kuchelewesha healing ya taifa letu. Wakati mwingine tunaweza kuchelewesha amani ya taifa letu, amani ya mataifa, baraka za mataifa, uponyaji wa mataifa. Sisi wenyewe tunaweza kuchelewesha kwa sababu ya kukosa kujua kile ambacho tunapaswa kufanya. Na ukisoma hii hapo chini yakasema hivi, lakini sasa verse 2 inasema, ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Verse 43, kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapo ujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kuyahusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Kile ambacho kimefanya mambo haya ya kuja kufanyika mabaya baadaye ni kwa sababu saa hizi kile ambacho kiko kwa mlango wako, kuna ushindi umeletwa, kuna peace imeletwa. Lakini kama ungejua the season, ungefungua mlango uchukue mambo yale ambayo yamekuja kwako ya kukusaidia. Lakini sasa kwa sababu haukuelewa, Yesu akasema basi shida iko mbele inakugojea. Kuna shida. Adui yako atakuja akujengee boma kuzunguka na ataweza kukupatia shida kubwa wewe hata pamoja na watoto wako. Why? Ni kwa sababu haukujua majira yako. Haukujua season ikifika mtu anafanyaga nini.
Because kama ungejua season ikifika mtu anafanya nini, ungefanya hilo jambo upokee mambo yale mazuri yamewekwa katika mlango wako. Lakini sasa kwa sababu haukujua juu ya season yako ya kutembelewa, basi ugojee mabaya yanakuja yaweze kukupata. Praise the name of the living God. So ni kusema mpendwa, ni vizuri kuelewa wakati Mungu anapanga kufanya jambo ama anafanya jambo, ni vizuri kujua kuna mambo sisi wenyewe tunapaswa kuyafanya. Nitakuonyesha nikienda kumalizia ni mambo gani hayo. Sasa verse 40, verse 45 inasema, angalia hekalu. Okay, akaingia hekaluni. Na ujue sasa hii huo huo muji ambao aliwaambia yale mambo wanapaswa kufanya but yamefichwa, akaingia kwa huo huo mji, akaingia kwa hekalu. That means hii hekalu aliingia bado iko ndani ya mji ambao anauhurumia. That means even the church in the city ilikuwa ya kuhurumiwa, kwa sababu even the church in the city haikuwa inajua the season. Hawakuwa wanajua the season. Praise the name of the living God. The church. But Bible inasema akaingia kwa hekalu. Wakati aliweza kuingia, akaingia hekaluni, akaanza kuwatoa wale waliokuwa wakifanya biashara, akiwaambia imeandikwa ya kuwa nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Verse 47, naye akawa akifundisha kila siku hekaluni, lakini wakuu wa makuhani na waandishi na wakuu wa watu walikuwa wakitafuta njia ya kumuangamiza, wasione la kutenda, kwa kuwa wote walikuwa wakiandamana naye wakimsikiliza. Praise the name of the living God. Sasa wakati Yesu anahurumia muji kwa sababu ya kukosa kujua season ya kutembelewa na kwa sababu ya kukosa kujua ile mambo anapaswa kufanya, alipoingia church alikuta ya kwamba kile wanapaswa kufanya kwa sababu ya visitation sio kile ambacho wanafanya. Wao wanafanya mambo yao, kwa sababu ilikuwa ni wakati wa visitation kwa church, kwa kanisa, ya kwamba mambo ifanyike kwa church, viwete waweze kutembea, vipofu waone, watu waweze kuinuliwa kwa sababu ya mambo tofauti. Lakini sasa hawakujua wakati wa kutembelewa, walikuwa wanafanya biashara zingine kwa church. Ndio sababu Yesu alipokuja, Bible inasema kwamba alitengeneza kiboko na akawachapa, akawafukuza nje. Bible inasema kwamba akaanza kugeuza meza zao upside down, akaanza kufungulia jiwa zikienda, akaanza kufungulia kondoo zikiondoka kwa church, kwa sababu walikuwa wamefungua mlango wa kanisa wakaingiza biashara. Yesu akasema kutoka kitambo, that is the book of Isaiah, akasema nyumba yangu imeandikwa itakuwa nyumba ya sala kwa mataifa, lakini nyinyi mumeitumia vibaya kuifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Ukienda usome the same andiko kwa Bible, pengine kwa Mark, utakuta Bible inasema ya kwamba wakati Yesu aliwafukuza wakatoka nje hawa waliokuwa wanauza vitu, Bible inasema ya kwamba na wale walikuwa nje, waliokuwa viwete, waliokuwa vipofu, waliokuwa hawajiwezi, wakaingia sasa kwa kanisa, wakaanza kusaidika, wakaanza kupona. So it was a time of visitation, lakini watu wale walikuwa kwa leadership, watu wale walikuwa wanaongoza wakati huo walisababisha kuchelewa, wangesababisha watu wasipone, wangesababisha watu wasisaidike. Kwa sababu gani? Hawakuwa wanajua kile wanapaswa kufanya kwa sababu ya kupokea kile ambacho Mungu anawachilia katika maisha yao, na kwa sababu ya city na kwa sababu ya mji. Praise the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndio sababu unasoma hapo chini nasema kwamba wakati ambapo Yesu aliingia kwa hekalu, alikuwa anafundisha watu wanapona, watu wanasaidika, lakini kuna watu walikuwa wanatafuta kumuua. Hii ni kusema ya kwamba bado amekuja kwa sababu yao, lakini wanakosa kujua kile wanapaswa kufanya, wanatafuta kumuua. Na mara nyingi imefanyika hivyo wakati Mungu anakusudia kufanya jambo, wakati Mungu anatumana kwa sababu ya maisha yetu, wakati ni season yetu, tunakosa kuelewa our season, because ukijua your season utajua jambo ambalo unapaswa kufanya. Praise the name of the living God. Naweza kuongea mambo mawili ama matatu hivi Ambayo tunapaswa kufanya wakati ambapo kuna muujiza ambao Mungu anakusudia kuufanya. Hayo mambo nimesema. Jambo la kwanza linaweza kutusaidia tuweze kupokea kile Mungu anawachilia. Hiyo tumesoma kitabu cha Isaia, ni kutengenezea Mungu njia. Kuna mambo kadhaa hutengenezea Mungu njia ama kutusaidia kutengenezea Mungu njia. Na jambo la kwanza hutusaidia kutengenezea Mungu njia ni unyenyekevu. Wakati kama huu wapendwa, kuna mambo na kuna majanga na mambo tofauti, ni vizuri kunyenyekea kwa Bwana. Because the Bible sema in the book of Psalms ya kwamba moyo unaovunjika na kubondeka Mungu hatauacha. Jambo la pili ni kuweza linamtengenezea Mungu njia ni repentance, ni kutubu wapendwa, ni kujichunguza maisha yako, ni kuangalia kama kuna jambo ambalo linaweza kusababisha kuwe na shida katika maisha yetu ama kama taifa. Ni jambo gani limefungulia adui mlango? Ni jambo gani limesababisha kuwe na ghadhabu katika maisha yetu? Tuna repent. Hiyo ndio jambo ambalo tunafanya kwa sababu ya kumtengenezea Mungu njia. Jambo lingine tunafanya kumtengenezea Mungu njia ni kwa sababu ya kuweka sifa. When we praise God, yeah, tunapofanya, the Bible says that he dwell in the praises of his people. Yani Mungu anakaa katika sifa za watu wake. Hii ni kusema Mungu akiona sifa huwa anakuja. Na hii ndio sababu naweza penda kusema hata wakati kuna mambo yanakaa namna gani, nilianza kusema hivyo, uelewe Jeremiah anasema ya kwamba ninajua mawazo, ninawazia mawazo ya amani. Hiyo ndio Mungu anasema kitabu cha Jeremiah. That means hata kama tuko katikati ya calamity, shida, magonjwa, tauni, kila kitu, uelewe ya kwamba bado Mungu ako na mawazo mazuri. Na ukitaka kujua kile nasema, enda usome juu ya Israel. Kabla waingie katika Misri, Mungu alikuwa amesema watazaliwa, wataingia kwa Misri, wakae miaka 400. After kukaa 400 years, Bible inasema hivi, watatoka Misri wakiwa na mali nyingi. Hiyo ndio Bible sema. That means Mungu alikuwa anapanga ndio watapitia kipindi, lakini alikuwa anasema hata kama watakuwa wanapitia, niko na mawazo niko nayo. Sasa watu wale hujue kwamba Mungu ako na mawazo kwa sababu yao, wanawekaga sifa. Wanajua hata kama saa hii nalia, najua kuna kile Mungu anapanga kwa sababu ya maisha yangu. I know that my God, he is doing something. Ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu anafanya hata kama kuna shida ambazo napitia siku ya leo. Praise the name of the living God. Ni vizuri kujua hivyo mpendwa, ya kwamba sifa zinamtengenezea Mungu njia. Na ukijua ya kwamba kuna kitu Mungu anapanga kwa sababu yako na atakifanya, unaweza kumsifu hata wakati ukiangalia kila kitu, hakuna mambo yanakufanya usifu. Ukiangalia mambo mazuri ya kufanya upraise hakuna. Yeah, saa zingine tu ni mapigo, saa zingine ni shida, matatizo tofauti. Hata ukiangalia kabisa ukose jambo la kufanya usifu Bwana kwa sababu ya kile uko katikati yake saa hii, msifu Mungu kwa sababu ya kile ambacho anapanga kufanya kwa sababu ya maisha yako. Praise the name of the living God. Kwa hivyo sifa zinafanya Mungu aweze kushuka. Sifa zinamtengenezea Mungu njia. Zinafanya Mungu akuje. Wapendwa, wakati ambapo kuna kitu Mungu anafanya, it is good to praise his holy name. Hata wakati huu, hata uone news zinakaa namna gani, yeah? Hata watu wasimame, even leaders, hata mtu waseme nini, hata watu wajaribu kupredict vile kutakavyokuwa, we sifu. Just praise as you cooperate na kile ambacho tunaambiwa tufanye hata na serikali yetu, lakini we sifu. Elewa ya kwamba God has the final word. Mungu ako na neno la mwisho kwa sababu ya Kenya. Wacha niseme hivyo. Hakuna mtu ambaye ako na neno la mwisho Kenya. It is only God. Not only Kenya. No, hata kwa dunia mzima Mungu ndio ako na neno la mwisho kwa sababu ya kila jambo, kwa sababu ya mambo yote. Praise the name of the living God. Kwa hivyo Ni vizuri mpendwa, mambo yale yanaweza kutusaidia kuweza kupokea ama kufanyika ama kuona kile ambacho Mungu anafanya ni kuweza kumtengenezea njia kwa mambo hayo ambayo nimeweza kuyataja. Jambo lingine nilo tumesoma kitabu cha Luka ama cha Luke, ya kwamba ni vizuri kujua the season. Ni vizuri kujua majira. Majira kama haya yaweza kuwa ni majira mazuri kwako kwa sababu ya mambo tofauti. Yaweza kuwa hii season tunapitia saa hizi za nation, kuna watu ambao Mungu anapanga kujitukuza na wao. Yeah, na unaweza niuliza how? Yeah. Lakini Bible inasema kwamba Yesu alisema huyu mtu amegonjeka ili ya kwamba kupitia yeye hali ngumu yake, shida zake mzito, magonjwa yake katika mwili wake ambayo anapitia, hiyo hali Mungu alipanga ifanyike hivyo ajitukuze nayo kwa utukufu wa jina lake. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa ya kwamba kuna hali ambazo zinakuja zisikuzuilie mpendo wa kukosa kuelewa season yako. Understand, hata kama ni wakati kuna kilio. Yeah, because kuna wakati kulikuwa na kilio nchi mzima. Nchi mzima kulikuwa na kilio. Lakini wakati watu wanalia, kuna watu season yao imefika ya kutokea. Kulikuwa na maombolezi katika kila nyumba ya Misri. Lakini wakati huo ndio wakati ambapo wana wa Israeli wanaona mwangaza wao. Ndio wakati wana wa Israeli wanatoka Misri na mali, dhahabu, fedha, ushindi mkubwa ndio wanatokea. Lakini sasa ndio kuna kilio. Yeah. So season yako, na ndio sababu nilianza kusema ya kwamba wacha kuangalia kile ambacho unaona na haya macho. Yaweza kuwa because Mungu language yake ni tofauti na kile ambacho sisi tunasema na kile ambacho tunaona na haya macho. Praise the name of the living God. So wakati watu wanalia, ndiye Mungu anasema ya kwamba ndio sasa wakati watu wangu wanaondoka, ndio wakati wangu wataachiliwa, ndio wakati wangu watu wangu wataenda kunitumikia kwa utukufu wa jina langu. Praise the name of the living God. Wapendwa, nataka nikwambie ni vizuri kuelewa majira yako, your season. Majira haya yaweza kuwa ni season yako. Yeah. Yaweza kuwa hii ni season yako. Just cooperate with God. Wacha tu kuongea na kusema kile ambacho kinafanyika, but cooperate with God, kwa sababu kile ambacho Mungu anapanga kufanya kitafanyika tu wakati ambapo kuna watu watakubali kucooperate na kile ambacho anasema. Praise the name of the living God. Kwa hivyo jambo lingine ni kuweza kujua majira yako. Tuko kwa season gani? Tuko kwa majira gani? Tuko kwa wakati gani wapendwa? Praise the name of the living God. Na ukijua majira haya unapaswa kufanya nini? Ni vizuri mpendwa kuweza kusimama na ujue ya kwamba majira haya kuna watu Mungu amepanga ajitukuze na wao. Kwa sababu hapo tumesoma Isaia, imesema ya kwamba Isaya ya kwamba na utukufu utafunuliwa na watu wote wenye mwili wataweza kuona. Wapendwa, kuna glory inafunuliwa. Ndio sababu maandiko sema kitabu cha Hagai ya kwamba nitatingiza mbingu, kutakuwa na shake up mbinguni, kutakuwa na shake up wapi? Kwa nchi kavu, kwa mto. Lakini Mungu anamalizia kusema, lakini baada ya hayo yote utukufu wangu utakuwa mwingi katika nyumba yangu. Huo ni wakati gani? Ni wakati kuna shake up, wakati kuna mawimbi, wakati kuna mambo tofauti nafanyika, but Mungu anasema wakati huo nataka nijitukuze na kile ambacho kinafanyika katikati yenu. Praise the name of the living God. Naona kwa sababu ya muda naweza kosa kuendelea zaidi, lakini wacha niseme jambo la mwisho nikimalizia. Wapendwa, jambo lingine nitakalo kufanya ya kwamba kile ambacho Mungu amepanga kufanya kiweze kufanyika ni kwa sababu ya kuwa faithful. Ni kwa sababu ya kuendelea kuwa waaminifu. Nasema hivi nikimalizia kwa sababu kuna watu ambao wakati ambapo mambo yako sawa wako very faithful. Very faithful. Kama kanisa zingekuwa zinaendelea kama kawaida, kuna watu wangekuwa wanaenda makanisani kuomba mara 3 kwa wiki. Very faithful, very faithful. Wakati ambapo mambo yako sawa sawa, wako waaminifu sana sana. Lakini sasa wakati kama huu kuna watu ambao kamba zao za faithfulness zimelegea.
Kuna watu ambao wangesimama na kazi ya Mungu kabisa wakati ambapo mambo yako sawa sawa, lakini sasa kwa sababu kuna uzito, kwa sababu kuna shida, wanapunguza uaminifu wao. Enda usome juu ya Daniel. Bible sema hivi, wakati Danieli kulitangazwa ya kwamba kusiabudiwe Mungu mwingine kwa muda wa zile siku ambazo ziliwekwa, Bible husema ya kwamba Danieli hata aliongezea akaendelea kuomba mara tatu kwa siku kama jinsi ilivyokuwa kawaida kwake kila wakati. So hata kama imetangazwa, kumetolewa barua, muhuri umewekwa ya kwamba kusiabudiwe Mungu mwingine, kusiwe na maombi, watu wasiombe. Lakini Daniel aliingia kwa nyumba yake, akafungua dirisha kuelekea Yerusalemu, akaomba mara tatu kwa siku, akazidi kuwa mwaminifu because faithfulness yake iliweza ni kucooperate na Mungu, naye Mungu akamshindania kiasi ya kwamba hata wakati aliwekwa mpaka kwa shimo ya simba, Mungu alikuja akaweza kumuinua, akamficha, akamsaidia, hakumalizwa na wanyama. Baadaye akatolewa, na wakati alitolewa kwa shimo hakubaki ile kiwango ambacho alikuwa, alipandishwa tena zaidi. Na Daniel akafanya watu wote, mfalme asimame aseme hakuna Mungu mwingine ataabudiwa ila Mungu wa Danieli. Ni kwa sababu gani mfalme aseme hivyo? Ni kwa sababu Daniel alikubali kucooperate. Wacha nikwambie mpendwa, wakati kama huu, wakati kuna shida, kuna vita ambazo unapitia za aina yeyote, endelea kuwa mwaminifu kwa kile ambacho Mungu alikuagiza na amekucommand. Endelea kuwa faithful na your assignment, hata wakati kuna kaa namna gani, endelea kuwa faithful na your assignment. Na ndio sababu Paul alifika mahali akasema, hata kama nimefungwa, injili haijafungwa, na kwa sababu niliitwa niwe nahubiri injili, hata nikiwa kwa jela ndani. Enda usome Bible, Paul ameandika vitabu nyingi sana akiwa kwa jela. Kuna vitabu ameandika akiwa kwa prison. Yeah, na haogopi. So alikuwa anasema as long as hii ndio assignment yangu, hiki ndicho ambacho napaswa kufanya, hata nikiwekwa kwa jela sitaacha kuhubiri. Akafika mahali akasema hata nikifungwa injili haijafungwa, bado nitazidi kuhubiri. Hii ni kusema hivi, endelea kuwa mwaminifu mpendwa, hata wakati kama huu. Yeah. Jina la Bwana nipewe sifa. Hata wakati ambapo kuna mambo magumu. Nasema hivi nikitaka kusema faithfulness ni katika kila area ya maisha yako. There are people ambao Mungu ameweza kusaidia, huwa wanasimama na kazi ya Mungu, wana support even financially, wanatoa fungu zao za kumi. Wacha nikwambie, endelea kuwa mwaminifu hata kama kuna kaa namna gani. Yeah, I know kuna watu huwa wanapinga mambo kama hayo, lakini wacha nikwambie, kwa sababu ni Bible na kama hii ndio manyuo yetu, lazima tuongee kile kitu ambacho kiko hapa. So kusupport kazi ya Mungu, it is biblical. But there are people ambao kwa sababu ya mambo kadhaa wanasema ya kwamba saa sitatoa. I remember mi kuna wakati moja nimeenda kuhubiri. Mara nyingi hata sikuwa naitishaga sadaka. Nimehubiri sana hata sikuwa naitisha offering, alafu naona ya kwamba ninasaidia watu sana kwa sababu siwaitishi sadaka. Lakini I know kuna principles za Bible, kuna baraka zinakuja kwa sababu ya giving. So wakati mmoja Mungu akanizungumzia juu ya kuweza kuwasaidia na kuwafundisha jinsi ya kuweza kujitolea. Lakini I remember there was a time tulimaliza service na sikuitisha offering. Yeah. Wakati tulimaliza ibada tukienda nyumbani, nikasikia mtu mmoja akisema na hapo, because tulikuwa tunaenda kwa barabara moja, nikasikia mtu akisema na hapo, na tumeangukia. Leo tumeangukia, hakuna kutoa sadaka juu tumeangukia leo, pasa leo hakuitisha offering. Na wakati alisema hivyo, mimi nikaangalia, nikastuka, nikakumbuka hiya hatukuchukua offering leo, lakini sawa, wacha twende. Lakini in the process tukiwa kwa barabara tukienda, nikasikia kuna mtu ambaye anakuja ananiguzaguza nyuma, niambia, pasa, haukuitisha offering ndio hii. Na mimi sikuitisha. Lakini yeye anasikia kwamba hata kama hatukuitishwa kwa sababu ya vile pengine kunakaa, lakini kwa sababu hiyo ni area yangu na support kufanya hivyo. Enda usome Bible. Paul alikuwa anasema kuna watu walisimama na yeye hata akiwa kwa jela wakamsupport kwa sababu ya gospel. Walikuwa faithful hata wakati ambapo hali zinasema usifanye. Lakini kwa sababu ya kujua ya kwamba nataka ni cooperate na Mungu, sitaki kukaa kwa jangwa miaka yote, sitaki hii wave ikae miaka mingi, sitaki hii calamity, Sitaki hii jambo likae kwetu sana, nataka liondoke kwa haraka. Wacha niendelee kuwa mwaminifu kwa Mungu wangu kwa sababu ya kile ambacho aliweza kunitia kufanya. Jina la Bwana lipewe sifa. Daniel aliamua hivyo, akasema mimi sitaacha maombi, maombi siachi, hata iandikwe na nani, maombi siachi. Na hii ndio sababu mitume walifika mahali wakati moja kulikuwa na problem kwa sababu ya gospel. Wakati moja wakafika mahali wakauliza, mnataka tutii Mungu ama tuwatii? Wakauliza hivyo kwa sababu walikuwa wanasema lazima tuwe faithful kwa sababu ya assignment yetu. Lazima tuendelee kufanya kile ambacho tumeitiwa kufanya. Hatutaacha kumsimamia Mungu wetu na kumtumikia na kuwa waaminifu kwa sababu alituita ndio tuwe tunafanya kile ambacho huwa tunafanya. Nikimalizia mpendwa, wewe endelea kuwa faithful katika area yako. Yeah, wewe ni muombezi, ukiwa nyumbani endelea kuomba. Chochote ambacho Mungu alikuitia kufanya, endelea kuwa faithful kwa kile ambacho Mungu alikuitia, endelea kuwa mwaminifu na utaweza kuona kuna mambo ambayo mpendwa hautayaona tena. Yeah, because my message nilikuwa nasema ya kwamba ni vizuri kujua mambo yale unapaswa kufanya wakati Mungu kuna kitu ambacho anafanya. And now kuna mambo nasikia kwamba kama vile Bible imesema hiyo Isaia ya kwamba it is over. It is finished. Wacha niseme kuna mambo ambayo yamekwisha. Yeah, kuna mambo ambayo ndio tunayaona hata bado yanatuogopesha. Hata bado tunagojea news zinatutingiza. Lakini wacha nikwambie, kulingana na heaven inasema kwamba it is finished. Imekwisha. Hili jambo limeondoka. Lakini Mungu anasema just cooperate. Cooperate. Ndio sababu Mungu alikuja akamuuliza Moses, unalia kwa sababu ya kwa nini watu wananilia? Simusonge mbele. Simuendelee. Simuendelee kuwa mimi sikuwatoa Misri mkuishia hapa, hata kama ndio hawa maadui na hakuna njia mbele. Kulingana na nyinyi hakuna njia, but kulingana na mimi mnaweza kupitia hapa mkanitumikie pande ile ingine. Songeni mbele mkanitumikie. Praise the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka kusema mpendwa, ni vizuri kujua kuna mambo ambayo Mungu anafanya kwa taifa letu. Na wacha nikwambie, kuna jambo limekwisha. Kuna jambo limekwisha. Kulingana na Mungu kuna jambo limekwisha. Mungu alifika mahali akaambia wana wa Israeli, hawa maadui mnawaona saa hizi hamtawaona tena, lakini wacheni kukaa hapo kulia, songeni mbele. Wakati Mungu alisema hivyo, wakienda kusonga mbele hakuna njia, wakiangalia nyuma ndio hawa maadui. Language ya Mungu wapendwa, saa zingine haipelekani na hali. Mungu anasema it is over, halafu unasikia news baadaye, unasikia kwamba hata kuna watu kadhaa wamepumzika, hata kuna watu ambao wamepatikana wakiwa positive. Na Mungu anasema namna gani? Anasema imekwisha. Mungu akisema imekwisha, inakuwaga imekwisha. Lakini ni vizuri tuweze kucooperate ndio yeye aweze kufanya kile ambacho amekusudia kufanya. Even in your life, hata katika mambo yako unaweza kujiweka katika wilderness for many years na jangwa yako imekwisha, wilderness yako imeisha. But unaweza kujiweka saa zingine kwa sababu ya kukosa kuelewa jinsi ya kucooperate na Mungu wakati ambapo kuna mambo anayafanya. Unaweza kaa kwa vita ambazo zinafaa kuwa hata ziliisha. Hata Mungu anasema hizo vita ziliisha. But unaweza kukaa kwa hizo vita, ni kama vile unaweza enda ufungue kuku baada, kwa sababu imefugwa sana hiyo kuku. Imefungwa na kamba, imekaa sana kwa muda mrefu, hata ishazoea kukaa hapo. Ukuje uifungue, uiachilie iweze kwenda. Lakini kwa sababu ishazoea kukaa hapo, haiondoki. Haiendi. Lakini wakati wa kufunguliwa umefika, hata kamba imeondoka. Ndio kuna watu ambao hata zile vita ambazo wanapigana saa hizi zilikwisha. Hata zimeisha. Lakini kwa sababu hawakujua jinsi ya kucooperate, bado wako kwa ile season ya vita za aina fulani ambazo zilikwisha miaka mingi iliyoisha. Na ndio sababu watu huchelewa kama wana wa Israeli. Waliongezea miaka 30 kukaa Misri. Walikuwa watoke na 400, wakatoka na 430 kwa sababu hawakujua, hawakuwa wameelewa jinsi ya kuweza kucooperate na Mungu wao. Praise the name of the living God. Lakini siku ya leo, wale ambao wakati wao umefika, nasimama kutangaza ya kwamba wewe hautacheleweshwa. Kesho tutakuwa tuna deal na hiyo area ya kucheleweshwa.
Siku ya kesho tutakuwa tunadili na hiyo area ya kucheleweshwa, kwa sababu kuna watu, kuna mambo yamefanyika tayari lakini bado hawajaweza kuyaona. Kuna vita ambazo zimekwisha lakini bado wanapigana. Kuna wilderness ambazo tayari unafaa kuwa umetoka lakini bado kuna kuchelewa. Nataka kesho tunaweza kurudi na hiyo mambo, lakini hata sasa nikimalizia nasimama kutangaza ya kwamba mambo yale tayari yamekwisha. Nasimama kutangaza na yaondoke kabisa katika jina la Yesu Kristo. Hiyo season ambayo imekwisha ya machozi, nasimama kutangaza na iondoke sasa kabisa. Hiyo wilderness ambayo imekwisha tayari, nasimama kutangaza hautaenda kukaa kwa wilderness ambayo Mungu alimaliza miaka mingi iliyokwisha, in the name of Jesus. Na nimesimama kutangaza kuanzia leo, ondoka katika hiyo wilderness, ondoka kwa hiyo machozi, ondoka kwa hicho kikombe ambacho umenyoya muda mrefu katika jina la Yesu Kristo. Na nasimama pia kutangaza kwa sababu ya taifa letu, in the mighty name of Jesus, hili jambo ambalo limekawia, nasimama kutangaza wakati wa hili wingu kuondoka umefika, in the name of Jesus. Wakati wa hili wingu liondoke, liachilie Wakenya waendelee na biashara, liachilie mataifa waendelee na shughuli zao, liachilie mataifa waendelee kumwabudu Bwana. Nasimama kutangaza hili wingu na liondoke katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wakati wake wa hili jambo kuondoka umefika, in the name of Jesus. Nasimama kutangaza hili wingu liondoke in the name of Jesus. Hii season tunaondoka ndani yake kwa utukufu wa jina la Bwana. Na kuanzia sasa tunatazamia mwangaza, tunatazamia kile ambacho Mungu anasema, hayo mawazo aliyo nayo tunayatazamia, tuweze kuona ushindi wa Bwana katika jina la Yesu. Asante Bwana Mungu Baba, na kuinua kwa sababu ya neno lako siku ya leo, in the mighty name of Jesus. Unasema kuna mambo imefika mwisho wake, vile umesema kitabu cha Isaia 40 ya kwamba sasa hiyo ghadhabu imekwisha, ya kwamba watu wako wamepokea ghadhabu ya kutosha, it is enough. Nami nasimama kutangaza hayo mapigo yametosha katika jina la Yesu. Tunakubaliana na neno lako, it is over, it is finished in the name of Jesus. Nasimama kutangaza hivyo neno lako linasema, tumekubaliana katika jina la Yesu. Na kuanzia sasa Mungu, wacha tuone wema wako, wacha tuone baraka zako, wacha tuone ushindi wako, wacha tuone mawazo hayo mazuri ulio nayo yakifanyika kwa ajili ya Kenya na kwa sababu ya jamii zetu na kwa sababu ya mataifa katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu ya kila moja amefuata ujumbe huu. Nasimama kuomba, oh my God, hii wiki Baba kuna mambo ambayo ulipanga atoke ndani yake, lakini Mungu wetu yaweza kuwa amekaa kama ule mtu alikaa 38 years akikaa kando ya pool, lakini Bwana wakati umefika. Kuna watu wanajitwika godoro zao wakisonga kwa biashara zao, wakisonga kwa shughuli zao za kila siku, kwa sababu kuanzia sasa Bwana kuna mambo unaenda kuyaondoa, kwa sababu kulingana na heaven inasema imekwisha, in the name of Jesus. Hatutacheleweshwa, hawatacheleweshwa, huyu hatacheleweshwa, hiyo wilderness hatacheleweshwa, hizo vita hatacheleweshwa. Natangaza ushindi wa kila moja katika jina la Yesu Kristo. Naombea mtazamaji siku ya leo, wewe Mungu uonaye sirini, unayeweza mambo yote, wajua Baba ni maeneo magani, wajua Baba ni area gani ya kwamba tunapaswa kuondoka, ya kwamba kuna mambo yanapaswa yaondoke ili Baba tuone ukuu wako. Nasimama kutangaza, wacha ifanyike hivyo kwa sababu ya kila moja katika jina la Yesu. Nimetangaza ushindi Baba kwa sababu ya wapendwa hawa, shindania kila moja Bwana kwa sababu unaweza, in the mighty name of Jesus. Asante Bwana kwa sababu hatutacheleweshwa, hatutacheleweshwa, in the name of Jesus. Tumekubali kukopaleta na kile Mungu nasema. Pokea sifa Bwana, tunakuinua kwa jina la Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu, tunaomba na hata pia kuamini. Amen and amen. Amen. Nasimama kushukuru Mungu kwa sababu ya neema ya siku ya leo. Tunapomalizia ni vizuri tuendelee kuomba, na kesho tutaweza kuwa tunaangalia mambo yale Mengi yamecheleweshwa na wengine wamecheleweshwa. Ya, kuna jambo huwa inafika wakati wa hilo jambo liondoke. Kama vile Mungu alisema hao maadui mnawaona hamtawaona tena. Lakini kama hawange cooperate, wangekaa tu pale, lakini hakungekuwa na njia ambayo Mungu aliweza kufanya. So kuna kipindi ambacho wengine wamecheleweshwa kwa kipindi fulani ambacho bado wako na kinapaswa kiwe kimekwisha, wameingia katika majira mengine, lakini hawajaweza kujua juu ya majira yao. Siku ya kesho tutaweza kuangalia Mungu akituwezesha, ili ya kwamba tuweze kuondoka katika majira ya kilio, majira ya machozi, majira mengi ambayo yanaumiza wengi mioyo yao, na hali zingine zetu zinazidi kudidimia. Siku ya kesho tunaenda kuondoka kwa utukufu wa jina la Bwana in Jesus name. So God bless you. Mungu akutende mema mahali popote huko. Ninapomalizia, Mungu akutende mema, tuonane siku ya kesho. Naitwa Pastor Daniel Kang'ethe na Yesu ni Bwana. Ninapomalizia naweza penda tu maybe kama uko pale na uko na jambo unataka tuaminie Mungu, pengine uko na hali, pengine ni ugonjwa, pengine uko na hali za kidoa, pengine uko na hali ambazo ni za mtoto wako, pengine hali za mume wako ama mke wako, ama hali fulani ambazo unaona kabisa hii naweza penda Mungu anisaidie. Naweza penda tuamini pamoja na wewe wherever you are, just cooperate by faith. Kile utafanya wewe ni imani tu. Yesu alikuja afanye mambo mengi. The Bible says that wakati Yesu alikuwa anahubiri, the power was present to heal. The power was present to heal. Lakini hata kama nguvu zilikuwa present, alikuwa anaambia mtu unaamini? Do you believe? Do you have faith? So just cooperate with your faith. Have faith in God as we pray. Yeah, na tunapoamini sasa, amini kuna jambo litafanyika maishani mwako in Jesus name. Mahali yuko amini. Wacha tuamini. Baba, katika jina la Yesu naombea mpendwa huyu ambaye sasa anasema kuna mahitaji anaweza penda uweze kumsaidia. Neno lako lasema Baba, tusijisumbue kwa sababu ya jambo lolote, lakini Baba tufanye haja zetu zijulikane na wewe. Mpendwa huyu Baba amekubali tushikanie pamoja ili haya mahitaji tuweze kukuletea. Oh my God and my Savior, neno lako lasema tuje na mizigo yetu mizito na nira ambazo Jehova Mungu zinatusumbua, na Baba utaweza kutupumzisha. Naombea wapendwa hawa Bwana ambao kuna nira ambazo zinawasukuma, pengine kuna magonjwa, kuna mtu hospitalini. Oh my Savior, King of Glory, anataka muujiza wa uponyaji. Baba Mungu, natuma neno lako ambalo limebeba nguvu za uponyaji. Natuma hizo nguvu Bwana, wacha akatoke kwa kitanda chake akiwa amepona, akashuhudie wema wako. Wengine hata manyumbani na kuna sehemu za mwili zinawasumbua. Oh my God and my Savior, natangaza nguvu zako za uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Mungu, nyosha mkono wako kwa sababu ya kila moja aliye na maradhi ama magonjwa ya aina yeyote, na kuanzia kwa kichwa hadi kwa miguu, natangaza nguvu za Mungu za uponyaji zifanye kazi katika jina la Yesu Kristo. Wale Baba Mungu wako na hali za kifamilia, wanataka Mungu intervention yako. Intervene my Father and heal this family, King of Glory. Ponya hii jamii, ponya hii familia Bwana. Oh my God, kuna kukosa kuelewana, kuna misunderstanding my Father, kuna vita zimeinuka, kuna ngome zimesimama. Oh God my Savior, nasimama kutangaza sasa hii jamii adui hatajitukuza. Naachilia nguvu zako, naachilia Baba Mungu wa rehema ushindi wako katika jamii hii katika jina la Yesu Kristo. Wale wako na issue pia my Father ya kifedha, you are a provider my Father, uliye provider hata wakati wa Elijah akiwa kichakani, unaweza kuwa providia, waweza kuwa tuwadia. Watendee Baba kwa sababu wewe ni mwaminifu katika jina la Yesu. Hali zingine zote na mahitaji yote ya hawa wapendwa na yaweka mikononi mwako, kubali kusaidia kila moja in Jesus name. Asante Mungu kwa sababu umetenda. Utukufu wote ni wako na heshima kwa sababu wewe ni mwaminifu. In Jesus name we worship you and we give you glory. Na tuna imani ya kwamba imefanyika kwa jina la Yesu, naomba na kuamini. Amen and amen. It is done. Wale tumeomba na wao hili ombi. Nguvu za Mungu hazina mipaka. So mahali yuko ule muujiza umegojea na ulikuwa unatazamia utaupata. Just have faith and believe God. He is a miracle worker. Even today, bado anafanya miujiza. Receive your miracle wherever you are In the name of Jesus Christ. Mungu akutendee mema. Hata kama umeamini kwa sababu ya mtu fulani ako mahali pengine mgonjwa, amini sasa mahali yuko nguvu za Mungu zimemfikia. In Jesus name. God bless you. God bless you in Jesus name. Amen. Amen.
We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. We give you glory. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy. Come on, tell him you are. You are wonder. You are worthy. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy. You are wonder. You are one. You are worthy of our praise. You are worthy. You are wonder.